Ah, sikia nikwambie, mbona nyinyi mbona nyinyi as men unaoa mtu kama una do, si ndio?
Kusomeshwa. Limited edition.
Tunasuffer, tunasuffer na wewe, tunasuffer, tunasuffer. Alafu the moment umekuja umepata pesa, unaenda unatafuta type yako.
Sasa hapo
Aha, ehe.
hapo
Hapo nini? Hapo nini? Juu yetu mnasema tukisomeshwa, tunaenda kutafuta.
wacha nikuulize swali.
Eh.
Watu wanasemanga hivi. When a padlock is opened by so many keys, what is it called?
Very Master. Huh?
A padlock is opened by many keys. What is it called?
Mimi sijui.
A spoiled padlock. A bad padlock.
Mm.
When a key opens so many padlocks, what is it called?
Master key.
A master key. Sasa we nikuulize, kati ya mwanaume na mwanamke nani anafaa kuwa master key?
Hakuna mambo hapa ya master key na hakuna mambo hapa ya bad padlock.
Iko.
Iko.
Sasa hebu nikuulize wewe, tukae na wewe tukule shida na wewe, alafu after umeshapata pesa uende utafute mtu mwingine.
Siwezi.
Juu me I'm no longer your type anymore.
Everyone, let me tell you, kila mtu anakuwa na type yake, si ndio? Na kila mtu ako na Wewe tumeoana.
Akipata pesa.
Hiyo ni tofauti. Hiyo ni tofauti.
Sijakataa.
Cause najua hata wewe ungepata opportunity.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hai. Sasa wewe unataka kujustify wasichana wa play game. You know you Mwanaume, acha nikwambie, mwanamke anaweza kuwa na maboys 1 2 3 4 5 6, lakini atakwambianga wewe ni wewe peke yako.
Hakuna, hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Na si ni ukweli, ni wewe peke yako.
Na vice versa ni the same. Tukiwa na wewe.
Ni wewe, hakuna mtu mwingine.
Lakini sasa unajua
Tukiwa na wewe.
It's only you.
penye tumefikia sasa hivi mademu ana cheat excess. Like
Kuliko nyinyi men.
Eh?
Kuliko men.
Kwa ground. Eh.
Wacha nikuulize. Mwanaume hana do. Utampata akicheat?
Hawezi cheat juu hana pesa, ataenda
Hana pesa.
Hata akipata bado hawezi
kupeana nini?
Haya. Mwanaume ako na do.
Hey!
Mwanamke anatakaga nini?
Si pesa.
Kwani mliumbwaje lakini?
Eh, pesa.
Si pia nyinyi mkipata pesa mna cheat.
Sasa na nyinyi ndio mnakuja ile pesa yenye tunatengeneza. Sasa ukikujua na watu wawili watatu na wote wanataka pesa.
Ah, hata point yangu tu ni moja. Au madem for example sasa hii. Kama wewe sasa. Unajua utaniacha kwa nyumba uende mbaba mwenye ako na gari.
Roho safi.
Hapana, si tunapendana.
Ah!
Ni na wewe ni wewe wangu tu.
Wacha nikwambie.
Sasa baba anaingilia wapi? Na ndio maana siku hizi unapata like madem wengi. Okay, tuende hapa Mirema for example. Sema historia ya Mirema ni like unapata wale mademu wa hapo like wamekuwa like na wababa sana sana.
Wengi.
Ushawaona?
Ai, kwani ni wangapi wanaendesha ma GLE, ma Benz huko?
Hey.
Wewe nikuulize.
Let me tell you, a woman is focused on what will I have today?
Eh.
Kesho ajuange.
Ya, kesho for real.
Hakuna. Si kila mtu fala.
Let me tell you, wacha nikwambie. The nature of a woman, a woman's worry is today.
So mnaongelea wasichana wamewekwa Mirema na muone wanaume wamewekwa Kilimani.
Generally, a woman's worry is today.
Kilimani inaingilia wapi?
Hakuna Mirema, Mirema inaingilia wapi na mademu?
Hata wa Kilimani, hata wa Kilimani, hata wa Kilimani, hata wa Kilimani bado utapata
Pia kuna wanaume wanawekwa.
Lakini tuangalie percentage kidogo.
Hata utaangalia wamewekwa.
Hapana, pia kuna wanaume wamewekwa.
Idadi kubwa ni
Hata wa Kilimani utapata wamewekwa.
Men, hata men juu tu hawaonekanagi. Oya ndio inakuaga kubwa.
Wanaoneka wewe. Lakini okay, in real sense ni ukiangalia sema okay, tuongee tu like facts.
Au
Wale wasamewekwa ni wachache kuliko mademu. Mademu wamewekwa wengi sana.
Madem.
Na ni juu ya nini?
Au,
Yaani
Nyi mademu zenyu mlipata wamewekwa.
Ai, kwani ni kesho?
Ah, nyinyi mademu zenyu mlipata wamewekwa.
Tuko na experience bwana. Tuko na experience. Tunaongea oh.
We are talking from experience.
Huh?
Is a lie.
Haya, another thing nilikuwa nasema hivi. A woman's worry is ni what will I have today?
Si kila mtu anafikirianga today peke yake.
A woman is focused She's focused on the present.
Hakuna.